Elsewhere, Nakuru Governor Susan Kihika made her first public appearance today after returning from maternity leave in the United States. A visibly cheerful governor attended a function in Uturi, Molo, to launch pyrethrum seedlings in Marka Field Day event. The occasion was graced by Agriculture Cabinet Secretary Mutahi Kagwe, Head of Public Service Felix Koskei, and Agriculture Principal Secretary Paul Rono. Governor Kihika outlined her administration's commitment to reviving pyrethrum farming in the county, pledging to expand the crop's coverage from the current 3,384 acres to 30,000 acres across 8 of Nakuru's 11 sub-counties.
Feeding program. Watoto wetu naambiwa enrollment imepanda, so we shall continue hata kuendelea mpaka we make sure that all the children wenye wako nyumbani hawaendi shule wameweza kwenda shule na watoto wamekula hivyo huko. Vocational Training College naendelea kuwapatia, tuko na capitation, so hakuna gharama kwenyu. Wale wako na watoto wamemaliza form 4 kabla kuingia university, wacha wakuje huko wafanye short courses, ama wale hata hawaendi university wafanye courses huko, so that hawa vijana wetu tuweze kuwapatia skills waweze kuona kazi, so that tuache kuwa na shida kubwa sana juu ya kukosa kazi. Najua tuko na shida kidogo ya insecurity. Na because our security team is here, we continue to engage so that we make sure kwenye kuna shida kidogo, na our sub-county also, the Molo security team as well, so that penye kuna shida kidogo tuweze kurekebisha. Na pia vijana wangu, unajua mimi ni mama wa vijana, wameniambia sana pia kama kuna shida tusitumie excessive force sana, si ndio? Lakini tutaendelea kuwaongelesha so that things get better and we stay away from crime.
To the corridors of justice, and former Kiambu Governor Ferdinand Waititu's appeal has been set for hearing on June 18th. This comes after